Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada ila yaumi din, amma ba'd. Allahumma munzilul kitabi mujriya sahabi hazimul ahzab. Ndugu mpenzi unaofuatilia chaneli yetu ya YouTube ya Imam Amuri Mirisha, leo kabisa twende sambamba kuangalia namna gani unaweza ukamwondoa sheitani katika mwili wako, kuzisoma aya kusoma Qur'ani tukufu na akaweza kuondoka shetani katika muda mfupi. Ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji, kikubwa tu zaidi ni wewe kuweka nia iliyokuwa safi kabisa, nia salama, kwa kumtawakali Allah tabaraka wa taala. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema innamal a'mal binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah. Kwa hiyo hadithi kama vile tunavyoifahamu inaendelea, lakini malengo yetu sisi ilikuwa tuzungumzie innamal a'mal binniya au binniyati. Sasa ndugu yangu, na aya zipi unaweza ukazisoma yule shetani akaondoka? Lakini tazama, wakati unasoma zile aya unaweza ukasomea upande wa kulia kwenye sikio, upande wa na upande wa kushoto pia unaweza ukasomea kwa nia salama ya kumwondoa shetani. Utaanza kabisa aya ya kwanza sura ya 15 aya yake itakuwa ni aya ya 27, au unaweza kusoma hiyo hiyo sura ya 15 aya yake ya 35 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, insha Allah atakusaidia. Pia utasoma sura ya 3 aya 25. Pia utasoma sura ya 20 aya ya 39. Soma pia sura ya 30 aya ya 19. Pia utasoma sura ya 7 aya kuanzia 115 hadi 122. Soma sura ya 10 kuanzia aya 82 mpaka 82, hiyo hiyo ndio utaishia. Kisha soma sura ya 17 aya 82. Insha Allah Mwenyezi Mungu ataweza kukusaidia. Kikubwa tu mtawakali Allah tabaraka wa taala, na insha Allah Allah atakusaidia. Kikubwa tu na kunasihi ndugu yangu, weka nia salama, weka nia sahihi kwa kuweza kuondoa huyu sheitani katika mwili wako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.